Hii inaitwa ni ukombozi wa tasnia yetu sasa ya muziki na filamu. Inaitwa Afridium Limited Company au Afridium Multimedia. Pigiani makofi. Ya, kwa sababu ninakuwa mwanamke wa kwanza kuwa na kampuni, right? Kampuni ambayo inajishirikisha, yani inakuwa kama nini? Wasafi, mnavyoona Wasafi Next Level, then ya kwangu sasa itakuwa inaitwa Afridium Multimedia. Tunajishughulisha na vitu vingi kama unavyoona hapo, ni kampuni kubwa, inadili na vitu vingi sana. Kuna, sorry, labda ninyanyuke kidogo. Kuna multimedia production, kuna minerals, kuna import and export, kuna agriculture, kuna construction. Ni kampuni kubwa ambayo imesheheni vitu vingi na tumekuja kitofauti kidogo kwa sababu hauwezi kuwa unafanya tu kitu kimoja. Kwa hiyo tutakuwa na studio kwa ajili ya wasanii wa Bongo Flava na vile vile kutakuwa na studio kwa ajili ya Bongo Movies. Umeona? Kwa hiyo naanza kwa uthubutu huo. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa partner wangu ambaye amekubali kuingia partnership na mimi. Mimi sisemi ya kwangu kama wengine. Inabidi niseme ukweli kwamba bwana, ni partnership ambayo partner wangu yuko nchini Uingereza, anaitwa Mr. Isa Sombo. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana naye, lakini kwa hapa Tanzania I'll be the new boss. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ofisi zetu, ziko Mikocheni, Mikocheni B, pale karibu na shule ya sekondari Mikocheni. Huu ni ukombozi kwa sababu unakuwa unafanya Bongo Flava kwa muda mrefu. Nimepitia na nimeona mambo mengi ambayo wamepata wasanii kama wasanii especially wa kike. Umeona? Sasa hii ninawapa kama vile ni offer sasa, especially wasanii ambao ni underground upcoming. Tutakuwa na punguzo maalum, wataweza kutimiza ndoto zao katika gharama nafuu, kama ambavyo nimetangulia kusema pale kabla kwamba napenda vitu ambavyo vya kuendeleza jamii. Kwa nikafikiria mimi sawa, nimeshakuwa kwenye hii industry almost like 10 years right now. So nimesaidia jamii kwa upande wa kuwafikia, sio tu katika kuimba, lakini kuwafikia na kuwasaidia. Lakini je, kwenye kipaji changu nawafikia vipi wale watu ambao walitamani kuwa kama mimi? Umeona? Kama anavyofanya madam vile kwenye nini shindano letu lile, basi na mimi nikasema anyway, acha nijikite katika kutengeneza studio ambayo watu watakuwa wana record na kuagiza vyombo kutoka nje, vyombo vya kisasa kabisa ambavyo tutakuwa tunafanyia shooting. Kwa hiyo ni ukombozi wa wasanii, sio kusema kwamba eti hizi production ziwe chache watu waanze kwenda kuomba. Hapana, sisi tutakuwa tunaangalia pia jinsi ya kuwanufaisha. Kwa hiyo hiyo ni surprise. Watanzania tupigane makofi jamani. Wanawake tunaweza. Haya, nakaribisha swali kwenye upande wa Afridium Multimedia. Ndugu waandishi wa habari, karibu.
Naitwa Tirome, natokea Celeb Africa TV.
Okay.
Umesema kwenye ile issue ya multimedia utakuwa umeweka punguzo la wasanii kidogo kufanya nini nyimbo.
Yes.
Je, yule mwingine ambao hana hela kabisa lakini ana uwezo, unamsaidiaje?
Okay.
Unaona kama inakuwa kama ni record label, mtu anachukuliwa hana chochote lakini wana brand mpaka anakuwa.
Record label bado tunaendelea kwa sababu huwezi tu ukaanza kampuni ukaweka record label. Inakuwa ni riski kidogo, ila tunakamilisha ndoto yako kwa maana ya kwamba utakuja ofisini, tutakuangalia kama una kipaji, hatutakiacha kipotee. Na ndio maana ya kuwa na ndugu waandishi. Nyinyi tu media nyie mna uwezo wa kumpandisha mtu na mkamshusha. Sio lazima sijui watu sijui watoe pesa. Media ikikupenda tu. Nyie wote hapa mkipandisha nyimbo yangu mimi sitasikika, sitafika Tanzania. Nitafika Tanzania nzima. Kwa hiyo kama mtu ana kipaji, kipaji kinajiuza. Umeona? Kipaji kinajiuza. Kwa hiyo sisi tumekuja at least kuweka unafuu kwamba jamani, wasanii waliokuwa wanahangaika na production, alafu hii ni yani vyombo vya kisasa. Huko tunakoendelea mbele tutakuja kuwaalika, tutawaalika kwetu. Kama ninyi mmekuja hapa sasa hivi tumekutana ni ukumbini, lakini maybe next week tutawaalika waandishi, tutakuja pale mtajionea mambo. Umeona?
Kwa hiyo tunakaribisha watu wote. Hii ni biashara pia, unataka kutoka lakini vile vile upate kitu ambacho ni quality. Yeah. Ngoma yangu mpya inaenda kwa jina la Kausha. So I'm back again, inaanza nafuu na salama, tunakuja loyalty, safety, sorry, and quality. Alafu tunamaliza na Kausha. So hivyo mlikuwa mnadai sana kwamba okay, Baby Madaha, mbona umekuwa kimya? Okay, nilikuwa kimya kwamba nimefanya Amore. Amore, by the way, the good news kwamba Amore inamalizia video yake soon inaachiwa. Na sisi hatufanyii tu hapa Bongo, tunaenda location by location. Ndio maana nakwambia kwamba ni kampuni fulani hivi amazing ambayo inaendana na mahitaji ya mtu. Ni wewe tu pesa yako, na ambao hawana vile vile tunawapokea. Sio kwamba hivi eti ni pesa tu, no. Kwa hiyo hii Kausha nimefanyia Dubai, the world full video, mtaiona hapo. Quality zingine kabisa, mambo yenu mnayopenda, ama piano. Mimi naimba muziki wa aina yote, kasoro labda singeli. Singeli ndo sijui.